Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na dada wa Diamond hapa ambaye ni Esma. Yeye naye bwana ameamua kuweka komenti yake juu ya Rayvanny kuonekana kwa sasa hivi amezama kazimia kwa Paula.
Yuko penzini Kwa Paula, hana ujanja.
Hivi unaweza kuwa mtu mzima lakini ukapelekeshwa na katoto kadogo kimapenzi.
Mapenzi yaogopa sana. Yaani mapenzi yani
Ndio maana ndio unashangaa mwalimu amemaliza mpaka chuo kikuu na ana degree na nini, ni mwalimu mkubwa, anakalilia katoto ka darasa la sita hata.
Shule ya msingi vitoto hata form 2 yani kimeshamchanganya mpaka anapiga magoti.
Unakuta anakapigia magoti.
Mbona umewapiga? Yani mpaka afu kanampa mashati, mbona umewapiga leo darasa lile? Nasikia uliwapiga namba. Piga magoti na wewe. Mwana wewe. Naenda. Napiga. Yaani unapelekwa, mapenzi ni hatari. So unasikia nani yule marehemu nani hata wewe gaidi kama Osama. Una la kufanya mbele ya kitu hii. Kitu hii kitu. Yaani maana yake ni hatari ile. Kitu hii. Kitu hii. Yaani hatari sana. Yaani hata uwe na mabavu kiasi gani. Lakini unapofikia kwenye swala la mwanamke,
Maana naona Rayvanny Boy ni mkubwa kabisa kwa Kapaula.
yeah, wakati unakuta kipindi hata anamaliza form 4 kalikuwa hata kajazaliwa, hata kako hata la pili kadogo kabisa, lakini sasa hivi kanampeleka hivi, yani kana moto juu ya moto.
Mwanangu mapenzi.
Hatari, mapenzi yana nguvu. Mapenzi yanaua, Ni hatari sana, mapenzi yana run dunia, mapenzi ndio kila kitu.
Ile jamaa kweli alisema hii kitu hii.
Hii kitu hii, hii kitu hii. Ni hatari kama Osama, huna la kufanya mbele ya kitu hii.
Hata uwe gaidi kama
Ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo maana yake mapenzi waga na nguvu sana. Kwa hiyo unajikuta wewe unasema mimi siwezi kupelekeshwa na mtu, kumbe hujapata mtu ambaye atakushika. Unajua watu tunajionaga ni wababe kwa sababu unajikuta wewe hujapata mtu ambaye ni yani wewe sasa ukampenda na wewe kwa sababu mimi sijawahi, mimi shagaacha sana na siwezi kalidia mwanamke. Ipo siku utapata mwanamke ambaye na wewe sasa utasema hapa mimi nimefika, nimempenda.
Na nikikumbuka rais wetu marehemu aliyepita, rest in peace, Magufuli.
Yep.
Kwenye hotuba yake moja hivi alikuwa anasema hivi, jamani mimi ni mkali lakini nyumbani na deki. Inawezekana isiwe ni kweli, lakini hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwamba hata uwe kiongozi mkubwa,
Na maana Kabisa.
kwa mwanamke lazima ushuke chini kama umependa.
Lazima ushuke. Leo mimi sijisikii. Unasikia kama mwanamke kwamba sijisikii leo. Alafu mke wako huyo akamwambia sasa, alafu unajua wewe ndio mkubwa hata wa nchi. Mbona nifanye hivyo? Hebu niache. Lazima unakuwa mpole yani. Ufanyeje? Unabembeleza. Unaweza hata kujifanya unapiga piga hesabu hata za nchi. Unajua siku ile barabara ile ya kule nitakuwa niweke lami kule jimbo langu la huko, nitakuwa nifanye kile hiki. Wewe ukikuta lakini akwambia okay umemaliza, lakini ukimgusa akwambia niache. Unakuwa mpole tu, unalala tu. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu of course, wanatupelekaga sana.
Kwa hiyo Rayvanny bwana, tusishangae kuzama kwa Kapaula. Katoto kadogo lakini inawezekana ndani ni moto.
Nakuta sasa unajua ukiona mtu umedata hivyo, unajua kamekupeleka.
E bwana, Esma hapa amekuja na baada ya Rayvanny sasa kuwa ameposti zile chui mbili zikiwa zimekumbatiana.
Yep. Yep.
Hapa naona Esma akaja akaweka emoji za kucheka sana na kusema tumeshaelewa. Wakubwa wakubwa tunajiongeza.
Tumeelewa. Una maana gani kijana kutupostia machui sisi tunajiongeza.
Wakubwa tunajiongeza.
Yep. Kwa maana yake wote wanafahamu. Wakina Mama Dangote, wakina Esma, wakina Uncle Shamte wanafahamu kijana sisi yuko penzini. Anahitaji kuwa na mwanamke. Mambo ni mazito sana haya.
Sio anahitaji, ameshakapata kama mwanamke.
Ameshakapata kama mwanamke. Kwa hiyo lakini kanampeleka puta. Na hivi vitu vidogo vinakula hela hivi kama mchwa. Wanakula hela sana hao.
Vitoto?
Dogo hao kina kama Paula, wanakula pesa sana hao. Huyu bado ana yaani unajua bado ana matumizi mengi sana. Yaani ana vitu vingi ambavyo anawaza kama sasa hivi nina mwanaume ambaye ana pesa. Yaani anawaza hadi kupata magari, gari fulani la ndoto zake. Anawaza, yaani wanapiga hela hawa. Wanapiga hela sana hawa. Yaani hawa
Kwamba wale hata wale ambao wanajifanya eti wako shule wale. Yaani wasinipate kimaisha.
wasinipate ni kila kitu ambapo kama si wanasoma sasa hivi wanasoma. Sina nani yule Kasarini nasikia tena ameenda siku kupiga ni kwa form 6 anaenda chuo. Yaani anisikie kwenye taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba mimi nimeshatoboa kitambo sana. Kwa hiyo mtoto wa hivi unakuwa naye lakini anakuwa anatamani yale maisha kwamba nasikiaga Paris ni hatari. Kwa hiyo baby mwezi wangapi tunapeleka Paris?
Kwa hiyo anakuwa sema safari si gharama sana, sema poa, kananuna hata wiki mbili, lazima utatafuta ile ukapeleke Paris. Unajua yani watoto hivyo wanakulaga hela kama mchwa. Kwa hiyo bora tu Rayvanny bana kaweke ndani tu, usinanili. Unajua kisha kwa mke wako kidogo anamaliza zile makali.
Tunakapangia, tutajenga lini?
Unajua unakuwa mkali, sitaki upumbavu. Tena unakuwa mkali, lakini mko kwenye mahusiano hivi kana kupeleka sana.
Tusitaki upumbavu.
Unataka hela nini? Nimekuachia 10,000 hapo. Tarudi kesho, nenda studio, nenda next level, utanikuta huko. Lakini mkiwa hivi kama hivi ushikaji nini, upenzi upenzi, kanajua kwamba hapa aweza akachomwa, katakupeleka sana. Kwa hiyo bora kaweke ndani kwamba ese tunakaa ndani, unaweza ukapangia. Atakuja na gharama zake, nataka tuende si China. China kwa nini?
Hivi baba anaweza labda akaja hata kupokea posa nini?
Yaani yule baba akipifa majani anaweza ka yeah, unajua kuna naona mambo yashakaa sawa, kwa sababu kuna kipindi Paula alimposti babake na akasema kwamba aliweka Insta story na akasema nakupenda sana baba yangu, vitu kama vile.
Au maanake si posa inabidi apokee apeleke kwa baba.
Huenda si mambo yameshakaa sawa.
Yani hiyo labda mtoto anataka kujirudisha lakini
Mzee bado kasha ganda yani kama barafu.
kwa sababu labda baba apende haya mambo yanayoendelea. Si unajua tena mtoto mwanangu.
Kweli kabisa, bado mdogo, afu labda mzee alikuwa anatamani asome. Kwa hiyo kama dadake kapiga ana degree ya sheria, kapiga si yule dadake yule Patricia.
Ile Patricia sheria kule.
Sheria ikapiga ya, unaona sasa manake wampiga wale
Alafu hata mpenzi wake pia ni mwanasheria. Lakini huyo anakuja kuolewa na msanii.
chui la la hatari sana. Lakini kikubwa si ni kipunga, pesa ipo.
Kikubwa hela.
Kubwa hela.
Baba Levo anasema Rayvanny anapokea bilioni 1.9.
Alafu nataka olewe na
Hata mwanasheria pale anaomba kazi pale.
mwanasheria wapi? Inabidi hata yule mwanasheria aajiriwe na Rayvanny.
Ndo ajiriwe na Rayvanny.
Kwa hiyo manake pesa tu ndugu yangu, kinachoangalia ni hela. Kama mwingine si kaolewa mkasoma hadi wapi? Wapi utakuwa utakutana utamkuta chui katulia pale. Chui. Next Level Music Award.
Huyu hapa anasema kwamba mbona umecheka hivyo Esma? Anasema kwani kuna nini? Anasema kwamba fanyeni kutuwekea voice note basi kwenye comment. Mwingine anasema kwamba mahaba ni uwe. Anasema kwamba sasa ataficha mpaka lini wakati hadi Kajala anajua mwanae anajiita Tigress.
Chui jike. Okay.
Chui jike. Mwingine anasema kwamba jamani, haya mambo ni hatari sana. Juma Lokole hapa kukaa nyuma akaja akasema sawa, sikatai.
Shaelewa.
Shaelewa wauni.
Watu wanajiongeza tu pale pale wenyewe, yani hamna kesi. Kwa manake mambo ni burudani sasa hivi.
Anasema kwamba sijui watu wana lini hawa jamani. Kwa sababu kwamba Juma una kitu moyoni, kwa nini ukisemi? Sikia waambia wenzake Juma wanavyo eti kwamba Juma una kitu moyoni, kwa nini ukisemi?
Wanamjaza maneno. Kwani ufunguki? Bana atafunguka. Juma Lokole si unajua wanasemaga barafu lake nini nani yake friji lake aligandishi.
Friji lake.
Kwa muda wote anaweza akashusha makala ndefu sana kuhusiana na haya mahusiano. Tunampa tu muda.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.